إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون للنجاة والفوز بالجنة والزحزاح عن النار لمن نطقها بصدق دون كذب ويقين دون ريب وعلم دون جهل وإخلاص دون شرك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي فتح الله بدينه الفرس والروم، وعلى آله وأصحابه ما هطلت الغيوم، وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم معلوم، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الذكر ذكر الله، وخير الهدي هدي الأنبياء، وخير الملل ملة إبراهيم عليه السلام، وأحسن السنن سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر المعذرة المعذرة حين يحضر الموت، وشر الندامة ندامة يوم القيامة، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, nataka niongelee mada ambayo kwamba sote tunakubaliana nayo, lakini kuitekeleza ndio tumetofautiana. Kuna wale wamevuka mipaka kwa kuitekeleza na kuna wale hawajaitekeleza kwa kuipatia haki yake vile inavyotakikana, na kuna wale ambao kwamba wako katikati na hao ndo bora. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Mada inayosema kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na nataka biidhnillah Allah akiniwezesha niongelee kwa namna ambayo kwamba itamfanya hata asiyekuwa Muislamu ampende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata asiyekuwa Muislamu atamani kumjua zaidi huyu tunayemuongelea ni nani. Lakini kabla hatujaongelea sifa zake ni zipi, kwa kuwa mimi sitaki niongelee sifa zake kwa upande wa dini yetu sisi Waislamu, nataka niongelee sababu ambazo kwamba zikiwa kwa mtu yoyote lazima yeye apendwe na yoyote, sababu ambazo kwamba hazihusiani kamwe kidini, lakini kiasili mtu akiwa nazo bila shaka jamii itampenda. Na sababu hizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nazo, na yoyote atakayeelezwa sifa hizo bila shaka atampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwanza kabisa, kabla ya kuongelea sifa zake ni zipi ili tumpende, itosheleze sisi kufahamu ya kuwa tulikuwa tumepotea na yeye ndo ametuongoza. Tulikuwa tunaabudu asiyestahiki kuabudiwa Na yeye ndo akatuelekeza kwa dini iliyokuwa sahihi. Tulikuwa ni vipofu, na yeye ndo akatujalia tukawa na macho ya kuona. Tulikuwa ndani ya giza, na yeye ndo akaleta nuru ambayo kwamba imetupa mwangaza. Ma'shara al-ikhwa, la yakadu yakhfa anna al-bashariyata urban wa ajama أضحت قبل البعثة في أحط فترات تاريخها، تحطمت فيها جميع مقومات بقائها، ونظر الله إليها فمقتها. تركت العرب الحنيفية دين أبيها، وانتشرت عبادة الأصنام فيها. في غاية السفه يعبدون حجرا، فإذا لم يجدوا جمعوا جثوة من تراب ثم طافوا بها. اتخذت قبيلة صنما من تمر، فلما جاعت أكلته، فقيل فيها أكلت حنيفة ربها زمن التقحم والمجاعة، لم يحذروا من ربهم سوء العواقب والتباعة. Ndugu Waislamu, haifichiki kwetu sisi na kwa yoyote ambao kwamba anajua historia na kwa yoyote ambao kwamba anajua tarehe, Waarabu na Waajemi sote tulikuwa tumepotea, sote tumekosa maendeleo kwa uharibifu ambao kwamba ulikuwa huko. Na bila shaka ikiwa kila mmoja hatutampatia haki yake, na ikiwa kila kitu hatutaweka sehemu inayostahiki tukawa waadilifu, bila shaka lazima ufisadi na uovu na dhulma ienee. Na pale watu walipoacha kumwabudu anayestahiki kuabudiwa, wakaabudu walichokuwa wanakiumba, wakasahau kuabudu yule ambao kwamba amewaumba, bila shaka ufisadi na uovu na dhulma na uharibifu ilikithiri kila mahali. Moja katika kabila za Waarabu walikuwa wakiabudu tende, na baadaye kabila hilo lilipokumbwa na ukame na njaa, likabidi wale mungu wao ambao kwamba ni tende. Ikatolewa mashairi inayosema akalat hanifatu rabbaha zamana at-taqahhum wal majaa lam yahdharu min rabbihim su'a al-awaqib wattibaa. Hanifa ni kabila fulani lilimla tende ambao kwamba walifanya tende ni Mola wao wakati wa ukame na njaa. Hawakuwa na tahadhari kuchunga Mola wao wasikumbwe na mabaya, lakini mwisho wa kwisha njaa iliwasahaulisha kukumbuka ya kuwa hichi wanachokiabudu ndo yule katika zama za nyuma, hichi wanachokila ndo kile katika zama za nyuma walikuwa wanakiabudu. Wathaniyatun shan'a wa jahlun mutbiqun lakinnahum shughifu biha fa'tadu jahlun wa dhulmun wa umniyatun wa asabiyatun wa hamiyatun jahiliyah wa ala dini ghaziyah la yasaluna akhahum hina yandubuhum fi an-naibati ala ma qala burhanu تطاحن ونزاعات وفرقة لأمور تافهة تثور حرب وتدوم 40 سنة لاعتداء على ناقة يتقاتلون على الهشيم كأنما كتب العداء عليهم فاعتادوا ما فيهم إلا قتيل الراحي لم ينصر وآخر بالعشار يقاد. وأحيانا على بكر أخينا إذا ما لم نجد إلا أخانا حفاة عراة رعاه لا شأن لهم في الأرض ولا ذكر لهم في السماء. ولما أراد الله بهم خيرا أنزل أحوج ما يكونون إليه أشرف كتاب بأشرف لغة وبسفارة أشرف الملائكة وفي أشرف مكان في البلد الحرام وفي أشرف زمان في رمضان وفي أشرف ليلة منه في ليلة القدر وعلى أشرف خلق الله أجمعين عليه صلوات وسلام رب العالمين. فأخرجهم الله بهداه من الظلمة وصاغهم به نبي الأمة فكانوا خير أمة، عزوا بعد ذلة واجتمعوا بعد فرقة وتراحموا بعد قسوة وانتقلوا من رعاة غنم إلى رعاة أمم، ومن عباد أوثان إلى عباد الرحمن، ومن شر القرون إلى خير القرون. Ndugu Islam, huu ndo uovu ambao kwamba watu walikuwa nao zamani, kuabudu masanamu, kuabudu kile ambacho kwamba walikuwa wanakiumba wao wenyewe, ujinga uliokuwa umetapakaa na giza lilokuwa limeenea. Baba amekosa huruma hadi kupata ujasiri wa kumzika binti yake hali ya kuwa yuko hai. Lakini dini hii kwa sababu ni dini ya rahma, na mtume wake kutumilizwa peke yake imekuwa ni alama tosha ya rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatuja kutumiliza ewe Mtume Muhammad isipokuwa ni rahma kwa watu wote. Kwa nini leo Uislamu upigwe? Kwa nini leo Uislamu upakwe kasumba ya kuwa ni dini ya unyanyasaji, wakati hii ndo dini pekee iliyokuja ikampatia binti iliyodhulumiwa na ikampatia haki yake, ikampatia sharafu yake, ikampatia izza yake, bali ikabakia aya katika Qur'an hadi saa hii ni miaka 1444 inasoma kwa hali hizi mbili: wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Hali ya pili utasikia ikisomwa wa idhal mau'udatu sa'alat bi ayyi dhanbin qutiltu. Ni aya iko ndani ya Qur'an. Binti ambayo kwamba anazikwa akiwa hai atauliza ni kwa kosa lipi mimi nimezikwa nikiwa hai. Dini hii ndio ilikuja ikasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Ni dini ambayo kwamba asili yake ni amani, Mola wake ni amani, ni dini iliyoamrisha amani. Al-Islam huwa salam. Uislamu ni dini, jina ya dini yetu, na Mola wetu anaitwa As-Salam. Kwa nini yule ambaye kwamba atafuata dini hii amwabudu Mola huu asiwe yeye ndo chanzo cha kueneza salamu na amani? Waislamu bila shaka anasema ya kuwa kuongoka ni neema, lakini kuongoka baada ya kupotea ni neema kubwa zaidi, kwa sababu ndiyo utajua utamu wa uongofu. Hauwezi tambua utamu wa chakula isipokuwa pale utakapojua uchungu wa njaa. Lakini hatari zaidi si mtu kupotea, bali ni mtu kupotea baada kuwa ameongoka. Zamani ilikuwa watu wanauana bila sababu, lakini tujeni saa hii wakati ambao kwamba tuko sisi. Mtume asema la tarji'u ba'di kuffara, msirudi baada yangu mkawa makafiri. Yadhribu ba'dhukum unuqa ba'd, baadhi yenu wanawapiga wengine shingo zao kuwamaliza. Ndo hali yetu saa hii. Wale ambao kwamba ni vijana wetu, Waislamu wenzetu, ndo kila wakati wanatufanya tumekosa amani. Wao ndo barabarani wataonekana na vipanga, wao watakuwa wanadhulumu watu, wao wanawapora watu. La, dini yetu haijatuamrisha hivyo, na yoyote anaipenda dini hii ni lazima awe katika tabia nzuri zaidi. Uislamu umepata izza kupitia tabia yake. Wengi wamesilimu kwa sababu ya tabia ya Waislamu, na hakuna mtu alisilimu kwa kuinushia upanga. Hii yote imepatikana baada ya kuja mtume ambao kwamba amesema bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Baada ya kuja mtume ambao kwamba amesema bu'ithtu rahmatan, nimetumilizwa mimi ni rahma. Hii peke yake tukijua haya tutajua ni lazima na kuna sababu ya kutosheleza ya msingi sisi kuweza kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mmoja ameulizwa wampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema qalu tuhibbu Muhammadan faajabtuhum inni bihubbi Muhammadin ata'abbadu ahbabtu fihi hanaati wa sa'adati wa mafazati min harri narin tuqadu wa shafa'atun tuhda likulli mu'ammilin wa tawajudi wasata an-na'imi ukhalladu wa tafakhuri inni nasabtu li ummatin Yu'li makanataha an-nabiyyu Muhammadu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ambazo kwamba ni nyingi sana, anatuambia thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu ukiwa nao utapata utamu wa iman. Sio yote aliyokuwa na iman anapata utamu wa iman, kama vile sio yote anayekula anahisi utamu wa chakula. Kuna wengine wanakula kuzuia njaa hata kama utamu wa upati wa kile chakula. Na ukitaka kugundua hivyo, waangalie wale wanaokula mboga za kuchemsha na mkate wa kuchoma usiokuwa na mafuta, hawapati ladha. Na hivyo hivyo iman, wengi tuna iman, lakini ili upate ladha ya iman, kitu cha kwanza an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni umpende Allah na mtume wake kushinda chochote kile. Alama ya kumpenda Allah ni kumpenda mtume wake. Ukimpenda mtume wa Allah umeshampenda Allah tabaraka wa taala. Na dalili ziko nyingi za kutuhimiza sisi kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa babako na mamako unawapenda kwa sababu ni wazazi wako, wamekuneemesha na wamekufanyia mengi mazuri, basi fahamu mazuri aliyokufanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni makubwa kushinda ya babako na mamako. Mazuri aliyokufanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakupatia maisha ya happiness duniani na akhirani. Baba atakuhifadhi usiunguzwe na moto wa duniani, au mama atakukinga usiunguzwe na moto wa duniani. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukimpenda, huenda ikawa ni sababu ya kuhifadhika na moto wa milele, adhabu ya milele ambayo kwamba ni siku ya Kiyama. Kwa nini tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Waislamu, sababu ambazo kwamba ni nature na za kiuhalisia na za kawaida ambazo kwamba zihusiani na dini ni sababu tatu. Mtu atapendwa ima kwa sababu ni mzuri, ni handsome, kama mwanamke tutasema ni beautiful. Au mtu atapendwa kwa sababu huyu mtu yuko na tabia mzuri, atapendwa. Au mtu yapendwa kwa sababu moja katika hizi mbili, ima wampenda ili ufaidike na yeye, ni tajiri akupe mali, au wampenda ili usalimike na ghadhabu zake na hasira zake, asije akakutia jela na akakuadhibu. Hizi ndo sababu ambazo kwamba zihusiani na dini, lazima mtu utampenda. Ukija kwa upande wa uhandsome, wa uzuri, Mtume alikuwa ni mzuri sana kushinda yoyote yule. Leo mtu aweza mpata ni mzuri, lakini ukasema ni mzuri isipokuwa ni mfupi huyu, au mtu ni mzuri isipokuwa ni mrefu sana, kwa sababu urefu ukizidi unapinda, unakuwa kana kwamba uko na kijongo, si ndio? Au ni mzuri lakini ni mnono zaidi, au ni mzuri lakini amekonda, au ni mzuri lakini ni mweusi, au ni mzuri lakini ni mweupe. Ukija kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye uzuri wake kwa upande wa urefu ilikuwa urefu wake hauzidi zaidi, ni urefu wa kiasi wa wastani usiopitiliza. Hakuwa mfupi wala hakuwa mrefu zaidi. Isipokuwa miongoni mwa miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa popote atakapoketi, akipatikana mtu mrefu zaidi aketi pamoja na Mtume, bado ataonekana Mtume ni mrefu kumshinda yeye. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akiondoka, ndo mtu yaona kwamba huyu jamaa kumbe yeye pia ni mrefu. Hii ni miujiza ambayo kwamba miongoni mwa miujiza aliyojaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukija kwa upande wa rangi yake, alikuwa ni mweupe, si weupe ambao kwamba umekolea kana kwamba na maradhi ya balanga. Ulikuwa ni weupe ambao kwamba ni weupe na umelemea wekundu, ndo tunasema rangi ya kunde, si ndio? Si mweusi wala si mweupe zaidi, ni handsome. Ndo maana Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu, mara nyingi ilikuwa masahaba ridwanullah alayhim, mtume akiingia wanasimama kumheshimu na kumpatia ihtiram, na mtume ilikuwa halipendi hilo kwa masahaba, amewakataza, lakini kwa mapenzi yao mengi kila akiingia wanasahau wanamuinukia, wanasahau wanamuinukia. Siku hiyo Mtume akakasirika, mbona nyinyi nawakataza na nyinyi mmeinuka? Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu akatoa mashairi ya kumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wuqufi ala al-azizi alayya fardun wa tarku al-fardhi ma huwa mustaqimu ya ajaban liman lahu aqlun wa fahmun yara hadha al-jamala wa la yaqumu. Mimi kukuinukia wewe kwangu ni faradhi, na mimi kuacha kitu cha faradhi haiwi sawa. Nashangaa na wale ambao kwamba waona uzuri uliokuwa nao kisha baadaye hawasimami, bado wabakia chini. Yoyote atakayeona uzuri wako lazima atasimama. Na tunasema Yusuf alayhi salatu wassalam amepewa uzuri, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepewa uzuri hata kushinda Yusuf. Uzuri wa Yusuf ilikuwa unamfanya mwanamke amtamani, lakini uzuri wa Mtume Muhammad unamfanya yoyote amuheshimu. Ndio maana masahaba ridwanullahi alaihim ilikuwa mtume ni mzuri ndio, lakini hawapati ujasiri wa kumkodolea macho na kumwangalia, bali ilikuwa wanaweka macho yao chini. Ndio alikuja Arabi radhiallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa amemkodolea macho yomwangalia kwa ajabu zaidi. Mwisho baadaye akapatwa na ru'b, akapatwa na hofu kwa kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa amepata na hofu yartajif, anatetemeka kwa hofu iliyomkumba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inni ibnul um fala tartaib fa inni lastu bimalak, mimi ni mtoto wa mama, bimaana ni binadamu, nimezaliwa, usiogope, mimi si malaika. Uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unampelekea mtu amuheshimu, na uzuri wa Yusuf alayhi salatu wassalam ulipelekea wanawake wajikate mikono kwa kumpenda na kupata mapenzi na yeye. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu Waislamu, nitatoa hadithi hii iliyopokewa kwa Ummu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Hadithi nzuri sana, na bado hatujaelezea uzuri wa Mtume kwa kina zaidi kwa kila kiungo, lakini tunapendelea mchukue tu hadithi hii peke yake, na mtajiuliza swali, ni nani atakayepatikana mzuri kumshinda huyu hapa duniani? Wakana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam yaqilu bi baiti ummi Anas ibn Malik radhiyallahu anhuma. Mtume ilikuwa akilala kailula kwa nyumba ya mamake Anas ibn Malik radhiyallahu anhuma. فعرق فجاءت بقارورة فجعلت تأخذ العرق فيها، فاستيقظ عليه الصلاة والسلام فقال: يا أم سليم، ما هذا الذي تصنعين؟ قالت: عرقك نجعله في طيبنا وهو أطيب عندنا من الطيب. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala kwa nyumba ya mamake Anas bin Malik Ummu Sulaim, akawa yotoa jasho pale alipolala. Mamake Anas akaenda kuchukua chombo, kama ni bakuli kama ni nini, lakini ni chombo. Kisha akaja yomfuta Mtume ile jasho, alafu yotia katika kile chombo, yomfuta jasho atia kwa kile chombo. Mtume akainuka amwambia Ummu Sulaim, ni kitu gani wafanya wewe? Akasema, natoa jasho lako naeka hapa ili nikachanganye na marashi yetu, kwa sababu jasho yako ni marashi mazuri kushinda chochote. Mtu ambao kwamba jasho lake lanukia, wewe watarajia huyo mtu asiyo handsome? Wale wote unaoona hapo wanukia, wale si jasho lao lile, ni marashi wamenunua, na kila mmoja kulingana na gharama ya marashi yake ndio atanukia zaidi. Lakini pamoja na marashi anayojipaka, wacha atoe jasho, hautasikia harufu ya marashi, utasikia harufu ya jasho lake, na utapatwa na mafua kama hujakuwa na tahadhari. Hebu muangalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jasho lake ni marashi mazuri. Anas ibn Malik anasema sijanusa marashi mazuri kushinda marashi yote, kushinda jasho la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. All in all, Tunabakia tusema mtume huyu pamoja na kuwa awe na sifa zote atakao kuwa nazo, lakini atabakia ni nani? Atabakia ni mtume ambao kwamba ni abdan rasula, na ni binadamu, ni mja ambao kwamba ametumilizwa na atabakia ni binadamu. Tusibakie tukipinga hakuwa binadamu, hakuwa hivi, hakuwa vile, ni binadamu. Wallahi kuna aya nyingi katika Qur'an zinaonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni nani? Alikuwa ni binadamu, na mitume wote walikuwa ni binadamu. Nitasomea tu aya hii moja nifunge khutba yangu kwa sababu muda umeshamalizika. Aya hii, sikieni aya katika suratu Ibrahim. Qalat rusuluhum afi llahi shakkun fatiri samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yuakhirakum ila ajalin musamma qalu in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una fa'tuna bisultanin mubin. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Hizi aya Waislamu zimekuja kutubainishia jambo kuu moja, kwamba kilichowapelekea Makuraish na makafiri wasiwaamini mitume ni pale walipoitakidi hawa ni binadamu kama sisi, kwa nini tuwaamini wao? Lao ingekuwa kweli si binadamu kama wao wangewaamini, lakini walipoona hawa ni binadamu kama sisi ndo maana wameacha kuwaamini. Kwa hiyo leo watu ambao kwamba hawajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisema mtume si binadamu, itakuwa wao wamekosea, kwa sababu lao wangekuwa si binadamu makafiri wangewaamini. Tuko pamoja? Hapa hawa makafiri wanasema ya kuwa qalu in antum illa basharun mithluna, nyinyi mitume ni waja kama sisi, binadamu kama sisi. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu abauna, mwataka kutuzuia tusiabudu vile vitu ambavyo kwamba wazazi wetu walikuwa wakiabudu. Mitume hawakuambia ndiyo sisi si binadamu, bali walikiri wakasemaje? In nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi, sisi hatukuwa isipokuwa ni viumbe kama nyinyi, lakini Allah tabaraka wa taala anamneemesha anayemtaka katika waja wake. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema wama manaa an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Hii ndo sababu iliyowazuia wao si muamini Mtume Muhammad, kwa sababu wasema Allah amemtumiliza mtu binadamu kuwa mtume. Tutabakia tuseme ya kuwa mtume huyu ni lazima tumpende. Alikuwa yuko na tofauti na viumbe wake wote, viumbe wa Allah wote, na yeye ndo kiumbe bora, si kushinda binadamu wala majini, bali kushinda hata malaika, kumshinda hata Jibril alayhi salatu wassalam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi, lakini tutabakia na uadilifu. Alikuwa ni kama vile alivyosema Allah, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa al arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'ir as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا، إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارزقنا، اللهم عافنا، اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.